Wacha tupike kama kawaida, sisi huanza na mapishi, tupike. Na leo mapishi yetu ni ya vishete, eh? Tutapika vishete na lazima tujue mahitaji pamoja na vipimo ama vitu ambavyo tutahitaji katika kutayarisha vishete vyetu. Alright, la kwanza kabisa tutahitaji unga vikombe 2, tutahitaji samli au shortening ya mboga vijiko 2 vya supu, utahitaji maziwa 3/4 kikombe. Chukua kikombe pale, pima 3/4, isijae sana na isiwe kiasi sana eh. Utahitaji iliki kiasi eh. Utahitaji mafuta ya kukarangia kiasi, utahitaji shira, sukari kikombe kimoja, utahitaji maji 3/4 kikombe, vanila half kijiko cha chai, nusu kijiko cha chai na vile vile zafarani. Alright, utahitaji unga, utahitaji samli, utahitaji maziwa 3/4 kikombe. Na hapa jaribu sana ili vishete vyako vitokee vizuri, jaribu upike kwa kutumia maziwa ya Brookside Instant Milk Powder. Vile vile utahitaji hiliki kiasi, utahitaji mafuta ya kukarangia kiasi, shira, utahitaji sukari kikombe kimoja, utahitaji maji 3/4 kikombe, utahitaji vanila nusu kijiko cha chai na vile vile zafarani. Ha? Ukipata zafarani itakuwa ni bora zaidi. Kama huna basi unaweza eka kando, eh? It's optional. Tuingie kwa namna kuweza kutayarisha vishete vyetu. Tuingie jikoni tuanze kazi. Katika kisufuria pasha moto maziwa yako ya Brookside Instant Milk Powder, na wakati huo huo chemsha samli katika kisufuria kingine. Baada ya hapo unatia unga katika bakuli na iliki, kisha mimina samli iliyochemka na huku nachanganya eh? Ikichemka na huku nachanganya. Tia maziwa ya Brookside Instant Milk Powder na uendelee kuchanganya vizuri, na hakikisha ile maziwa tayari ushakorogea maji tayari eh? Maji warm, nilikwambia maji warm itakuwa ni bora zaidi. Kwa hivyo tayari utakuwa umeshakorogea maji. Umechukua vijiko vyako kadhaa vya Brookside Instant Milk Powder, umekorogea maji pale, na uendelee kuchanganya vizuri, isiwe na madonge eh? Ikiwa maziwa haitoshi, ongeza maji kidogo. Kama maziwa yako haitoshi, weka maji kidogo eh? Kisha uache unga ukae mahali pa joto kwa muda wa dakika 10 hivi. Baada ya hapo, fanya viduara vidogo vidogo, kisha finya kwenye greta yenye vishimo vidogo ili upate umbo kama venye unapenda wewe. Kisha karanga kwenye mafuta yaliyopata moto hadi vibadilike rangi ya dhahabu golden brown. Kisha viepue, vichuje mafuta. Chemsha shira ikiwa tayari, mimina visheti na upepete na kuzichanganya zipate shira kote. Hakikisha shira imeenea kote. Weka kwenye sahani na zitakuwa tayari kwa kuliwa. Ukipenda kula na kahawa, ukipenda kula na maziwa ya Brookside, ukipenda kunywa na chai ambayo imetengenezwa na maziwa Brookside, utakuwa uko sawa kabisa msikilizaji. Saa 4 na dakika 27 msikilizaji, nikirudi nitakuwa namtafuta mshindi wangu wa Brookside Instant Milk Powder. Usiende mbali.
Msamaha kutupatia,